Rubuga, afisa wa polisi, inspector, ana nyota 3, amefika kwenye kituo, ameweka kura za bandia mfukoni na kwenye soksi. Sasa sijui ni yule ngamia, sijui ni nini, kura zikamwagika mwa ndani ya kituo. Mgombea wetu pale akamkamata yule polisi, watu wakazingira kituo mpaka mkurugenzi na OCD wakafika pale. Mgombea wetu yule akavuruga yale masanduku ya kura kwa sababu tayari zimeshanajisiwa. Jana usiku polisi wamevamia nyumbani kwa yule kijana wetu, wameenda wamevunja vyombo, wamefanya kila kitu. Wapumbavu, hawana aibu polisi hao. Nilitegemea kuona yule inspekta wa polisi anashtakiwa kijeshi kwa kufanya jambo la aibu kwa jeshi la polisi, lakini polisi ndio wanaandaa watu, wanaenda Rubuga, wanasumbua watu, wanavunja nyumba za watu. Nataka nimwambie IGP Kamanda Wambura kwamba polisi wako, afisa wako wa polisi, inspector ana nyota 3, anakamatwa, anaweka kura kwenye sanduku, na mkurugenzi kaona, OCD ameona. Kwa nini anayenyanyaswa na kutafutwa ili kukamatwa apigwe ni mgombea wetu na sio yule polisi kukamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi? Sheria gani za jeshi la polisi zinaruhusu afisa wa polisi kubeba kura za bandia kuziingiza kwenye sanduku la kura? Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tuna maana polisi wa wote, maslahi ya wote. Polisi mshahara wake sio kodi ya wana CCM peke yake. Polisi mshahara wake ni kodi zetu wote.